Naam, asante sana. Tupo tarehe 7 za mwezi wa 5 2025. Najua kwamba tumekuwa tunamisi vitu vingi kwa wakati huu. Tuna takriban siku kama siku 4 hivi mambo hayaendi vile ambavyo tunazoea kupitia Baraka1 TV, lakini ni kutokana na mazingira ambayo tuko nayo kwa sasa hivi. So najua kwamba tutaendelea kutengeneza mambo yakae sawa. Na tuna vitu viwili vikubwa ambavyo vinatufanya mpaka tushindwe kuwa narusha matangazo yetu kwa wakati. Kitu kimoja ni kwamba mitambo ambayo tulikuwa tunasema inabidi tupate mitambo mipya, ndio hii ambayo tuko tunashughulikia, na muda si mrefu mtaona ile kazi ambayo mlifanya, na hivyo tutaweza kuinstall mitambo mipya. Na swala jingine pia, unajua mambo ya familia hivi, watu wana familia huku na huku, kwa hiyo inakuwa iko ni swala la kuzungukia familia, salamu kwa ndugu jamaa na marafiki, lakini hii haitazuia mambo yasirudi kama kawaida. Na leo tu nina ujumbe mmoja ambao nitaka pia niweze kushare na nyinyi, kwa sababu tunajua hizi swala za wazalendo ziko zinakuwa zinawachanganya watu wengi sana. Kuna ujumbe kutoka kwa General Makanaki, mmoja kati ya wazalendo ambao wako wanapambana kwa kiwango kikubwa kwa ajili ya taifa letu. Na huu ujumbe ningeuleta jana, lakini kulingana na mazingira nikaona hapana. Hata leo pia itakuwa ni siku nzuri ya kuweza kufikisha ujumbe kwa wote ndugu jamaa na marafiki ambao wako wanasikia Baraka1 TV. So ili kuwa kwanza kupata habari zetu kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Unaweza ukalike na kufollow pia, hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Lakini pia usisahau kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Hii kitu niweza kuwaambia kwamba itakuwa ni kitu endelevu, itakuwa endelevu, na matumaini yetu na malengo yetu ni ku make sure kwamba wazalendo wanakuwa tunawasaidia kadiri tunavyoweza. Kwa hiyo ni wewe kuungana na Baraka1 TV. Kama hujawahi kufanya chochote kwa ajili ya wazalendo, tafadhali nafasi pekee ambako unaweza kufanya jambo na likawa lina impact kwa wakati ni kupitia Baraka1 TV. Na pia usikose kutembelea Baraka1 TV Channel 2 ambako pia kuna mambo mengi ambayo utakwenda kuyashuhudia, kuiona kulingana na hali jinsi iko nazidi kuendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nafikiri kwa hayo machache itakuwa ni wakati mzuri ambako tutamsikiliza General Makanaki, kiongozi wa wazalendo ambaye pia ana kikundi kikubwa hapa tarafani Uvira, jimboni Kivu ya Kusini, na anafanya kazi kubwa kwa ajili ya protection ya territory ya Fizi, ya Uvira pamoja na province nzima ya Sud Kivu. Kwa hiyo ndugu zangu, kitu ambacho mimi ningekazia hapa kabla ya ujumbe wa Makanaki ni kwamba wazalendo wanatakiwa wazibe masikio. Kuziba masikio ni kumaanisha nini? Ni kwamba waache kusikia sikia, kwa sababu unajua hata mwanamke ambaye uko naye ndani ya nyumba yako akiwa ni wa kusikia sikia, hata mwanaume pia kama unasikia sikia, oh bibi yako tulimuona nafasi fulani, oh bwanako tulisikia hivi, ulisikia, ukisikia sikia, ukisikia sikia, ukisikia sikia, ile inaletaga chachu na inaenda kuharibu nyumba. Na unajua sio kila mtu anayekuja na anakupa habari ukafikiria kwamba anakutakia mema. Wengine wanakuletea habari za uzushi ili uweze kuharibu kile ambacho ulikuwa huko unafanya. Na ndio hii pia Makanaki alijaribu kuwahimiza wazalendo kitu gani ambacho wanatakiwa wafanye. Sio kila habari ambayo unasikia watu wanakuwa wanakaa vikao, oh fulani hatumtaki, fulani atatuongoza, kwa nini? Kwa nini fulani kwa hivi? Hapana. Sisi wote hatuwezi kuongoza. Sisi wote hatuwezi kuwa leaders. No, no. Kuna wale ambao walizaliwa kuwa ma leaders na wengine ambao walizaliwa pia kuwa mikia. Unaona? Hey. Sasa kama uzaliwa kuwa mkia, kubali tu kuwa mkia na fuata wale ambao wako wanaongoza. Unaona? Nafikiri tutafika mbele zaidi kama tunakaa kwa kusikiliza mwito ambao mtu yuko anajua. Kila mtu anakuwa iko conscious na yeye kwamba mimi kwa kweli hiki kitu siwezi. Mimi hiki naweza. Sasa kama huwezi jambo, hapana kuforce. Unaona? Kwa hiyo wazalendo ni jukumu letu sisi wote kwa pamoja tukae, tuungane, tushirikiane ili tuweze kuprotect Uvira pamoja na maeneo mengine. Kuna watu wengi walikuwa wananiambia, oh Uvira muisemeni itaanguka, Uvira ba M23 biko ndani Uvira, maneno mengi kama jamani, si ndo tuko Uvira ndo tunajua reality ya Uvira gisi iko. Kama Uvira itaanguka mu mikono ya M23, basi ina maana Kongo inaenda.
Juu kutokana na ulinzi ambao uko Uvira na kuambia ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Kwa hiyo ndugu zangu, kama tutaungana wote pamoja na wazalendo, wazalendo pia washirikiane kwa pamoja, waache kusikia sikia maneno ya watu, waache vikao vikao ambavyo havina maana vya fulani hatumtaki fulani hivi fulani hivi fulani hivi, tutafika mbele. Unaona, kama tutaweka malengo moja ya kufanya kazi kubwa pamoja, ili swala litarahisishiwa na tutafika mbele zaidi. So tumsikize General Makanaki kwa ujumbe ambao alikuwa yuko nao.
Jambo jambo bakongomani yote. Ni mimi kiongozi Makanaki Kasimbira John ndio nawasalimia leo siku ya pili tarehe 6. Ndiyo napenda kuwajulisha kama tupo kwenye kazi sehemu, mnajua eneo yote ya milima ya chini na juu, kuanzia Fizi, Mwenga, Uvira. Napenda kuambia bakongomani basiogope kitu, bashimame imara. Ni mimi kiongozi Makanaki Kasimbira John ndio nabaambia wamama, wababa, watoto, wakaka, wadada, mushimame imara, msiogope, mufanye kazi zenyu gisi munataka, kwa maana nyuma ya Mungu na mbele ya Mungu hakuna mwingine. Kene Mungu anasema hakuna mwingine anapanguaka. Na mimi Makanaki kama niko hapa, wala sisi wa Makanaki wala sisi wazalendo, kama tuko tunapigania nchi wa viongozi wa wazalendo kama vile Wakongomani, tunapigania nchi yetu, haiwezi nyanganyiwa na adui. Hata adui alete vifaa gani, hata adui afanye namna gani, hata adui apiganishe pesa namna gani, ule kiwelewele kona akili kama chura ndo atakula ile rushwa. Lakini mkongomani wala mzalendo hawezi kula ile rushwa. Na ule mzalendo anaongea na adui, manake ule haiko mzalendo. Hapana, hapana. Ule uko nakutana kiwelewele, oh ni mzalendo, iko napitisha adui, iko naongea na adui, uko naongea na adui, uko nafanya nini? Kumbe message napenda kuambia bakongomani, mimi Makanaki niko imara kama vile bendera ya Kongo, na inzi kufia kidonda siyo nzambi. Mimi tutapigania, sisi tutapigania nchi yetu ya Kongo mpaka mwisho. Message napenda kuambia wazalendo wote, zone Fizi, zone Uvira, zone Mwenga, Uvira, napenda kuambia wazalendo wote biko hapa msantre vile ya Uvira, bazalendo wote biko muplene, kiongozi Kamama, kiongozi Kihaihai, kiongozi Abdu, kiongozi Nakambongo na wengine wote benesi kutaya majina. Kitu na baomba kuharaka sana, msigeuzane maadui, ila mshimame imara, mupigane. Mimi tayari niko hapa Luvungi na saa hizi naongea na mweye, niko kwenye milima ya Kamanyola hapa. Niko kwenye milima Kamanyola hapa kwa saa hizi, siku ya pili, siku 6. Mshimame imara saa hizi, nisikie mnashimama imara, mufanye kazi kwa bidii na courage. Muache mambo ya busiasa bwa bongo bule bumarenyo, mtu aisha kwa na njala eko na baitisha aseme huku kuko ingine chama, hakuna ingine mipango yene iko nyuma ya kupiga tu adui, hakuna ingine. Mwache kudanganyika na bure na basi bazalendo mzone ya Uvira, mwache chuki, mwache fitina, mtusiangalie kitu, hakuna pesa. Pesa tupiganie nchi yetu, msiuane kwa bure, mpunguze na bulevi, muache na bumarenyo wa hovyo. Pasiwe batu watakuwa badanganya kuma tukufanye hivi kundi hii. Hapana, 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 hapana. Kitu na basi mshimame, mupiganie nchi na mkamatane bega kwa bega, bazalendo ya Muplen, bazalendo ya Uvira. Tunajua tuko na eta majoro moya tu Musidi Kivu wala Mukongo yetu mzone ya Uvira, Mwenga, Fizi. Tukamatane bega kwa bega, tupiganie nchi. Kiongozi ya Kutumbeko pale, kiongozi Reneko pale, kiongozi Kamameko pale, na viongozi wengine bote Babdu, na viongozi wengine bote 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 biko pale, Bailunga, Bakashumba, Barukumeta, bote biko pale, ba kiongozi Ngoma Nzito na bengine bote bakiwa kwenye milima ya Bukavu na milima ya bakiwa huko Nord Kivu, Goma.
Bashimame imara, tusikie mui siku tatu tuko nayo Nord Kivu, Sud Kivu, tusisikie tena adui. Kwa mapenzi ya Mungu na bambia, tusisikie tena adui. Hatutegemee dawa, tunategemea ndo Mungu. Ule iko na rankine na mwenzake atupe mbali kabisa. Kila mzalendo ashimame apiganie nchi. Nihakikishe kila mtu anapanda gari, adui apigwe mwi siku mbili tatu, nisimsikie tena Kamanyola. Ndiyo, courage mzee Yakutumba, courage mzee Rene, courage Kamama, courage na Kambogo, courage ba viongozi yote ba Abudu, courage ba viongozi yote biko muplene, courage ba viongozi yote biko Fizi, Mwenga, Uvira. Courage, Mungu awabariki sana. Mimi niko imara kama vile bendera ya Kongo, ni kupigania nchi hadi mwisho. Siwezi rudi nyuma, batu baikali bafanye makazi zabo. Mimi Makanaki niko hapa, niko imara kama vile bendera ya nchi. Asante, Mungu atubariki. Wenye kuomba waombe, wenye kupigana wapigane, ila tuwe na upendo sisi wazalendo na wakongomani wote.
Naam, asante sana, asante sana ndugu zangu.
Asante.
Nafikiri kwa hayo ambayo tulikuwa tuko nayo kwa saa 6 hii, tuishie kwanza hapo. Mengine tukutane majira ya saa 9. Saa 9 bwana, hii vita ambayo imefanyika Kamanyola, Nyantende, Nyangezi na sehemu zingine na Minembwe pia imewapoteza vijana wa Kinyarwanda ambao sasa hivi Rwanda na Uganda kunafanyika vilio vya ajabu sana. Unaona, watu wako wanalia ndugu zao. Ila nilipenda kuna baadhi ya Wanyarwanda ambao wakimbizi wa Kinyarwanda ambao ni Wanyamulenge, wameweza kuwaonyesha wenzao uhalisia wa mambo kwamba nyinyi wakati mnawaua Wakongomani mbona watu hawasemagi, lakini nyinyi wakati mnafia vitani inakuwa ni kulalamika sana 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 sana. Napenda kwa sababu wanadamu tunatakiwa tuishi wote kwa pamoja, lakini kuna wale ambao hawaoni wengine kwamba wana thamani. So hiyo tutalongea saa 9, na nina ujumbe mzito ambao saa 9 ukiusikiza, nafikiri utakuweka nafasi moja. So mimi ni Rajab Akili Kabonga, the one and only town, DJ P9 Baraka1 TV. Tukutane saa 9.